Vijana wana mamlaka, nguvu na uwezo. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, wanapotekeleza shughuli zao kwenye mikoa, kwenye kata na kwenye nchi, lazima wakwaruzane na mamlaka. Mamlaka ambazo zipo za kiubunge, za mkuu wa mkoa, za wilaya na maeneo mengine. Kwa vijana wamekuwa wakiburuzwa, wakicharazwa vibaya na hivyo kuharibiwa ndoto zao.
Mheshimiwa Musa Sima, nimekuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Naibu Waziri, ulifika Singida katika kata ya Kisaki kutatua mgogoro kati ya mwekezaji wa nyuki pamoja na wananchi wa kata ya Kisaki. Maelekezo uliyotoa mpaka sasa hayajatekelezwa. Uko tayari sasa kuambatana nami kwenda kutatua mgogoro huu?
Mheshimiwa, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Singida Mashariki kama ifuatavyo. Singida Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa, nilifika kweli eneo la Kisaki na niliambatana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye tayari alikuwa ameshaunda tume na ikamrejeshea mrejesho, na tulielekezana na Mheshimiwa DC kwamba arudi kwa sababu wananchi wale walilalamika kwamba kikao chake alichopeleka majibu kilikuwa ni kikao cha ndani badala ya kuwa kikao cha wananchi wote. Kwa hiyo nipende tu kumuomba tena Mheshimiwa DC atekeleze lile ambalo alilipokea kutoka kwenye tume ambayo aliiunda yeye mwenyewe ili mgogoro huu uweze kumalizika.
Msitu haujawahi kuwa mali ya serikali ya kijiji, isipokuwa walikuwa wanautunza. Kulikuwa kuna maelekezo ya serikali wakati huo kutunza hifadhi za misitu na miti, kutokata miti ovyo. Kwa hiyo waliweka sheria ya kutoruhusu mtu yeyote kukata miti, na pia akasema kwamba hata faini ambayo walipigwa mojawapo nadhani kwenye familia ya kina Kiemi ilitokana na kukata miti, sio faini ya uvamizi wa maeneo ya nini ya msitu. Na kulikuwa kuna hoja kama hizo. Na kwa mimi nitaka kwenda kutafuta utata, na ukiangalia kwamba hoja ya kwanza mlalamikiwa alisema kwamba angeomba tufanye marejeo ya maamuzi, na kamati katika maamuzi yake kuna mambo ambayo iliyachukua kama ya msingi kwa kufikia maamuzi. La kwanza ilikuwa ni maelezo yaliyochukuliwa na viongozi waliokuwepo wakati huo, ambao sasa maelezo hayo tayari wenyewe wameyakana. Kwa maana yake ule msingi wa awali wa kamati kutoa maamuzi ulishafutwa. Na ya pili, kielelezo kwamba palipigwa faini, watu wafanya uhalifu wakapigwa faini, na kwa kupigwa faini ni ushahidi kwamba eneo hili ni mali nini ya kijiji. Kwa hiyo utaona kwamba kwa sababu faini ile haikuonesha umiliki, ilikuwa ni kwa sababu ya taratibu zilizokuwa wakati huo. Kwa hiyo maana yake pia maelezo yale yanakuwa yanafutwa. Lakini nikiwa pale niliuliza kwamba naomba sasa mtuambie kwa maelezo yaliyotolewa hapa sasa hivi msitu ni mali ya nani? Waliokuwepo akasema kwa kweli ni mali ya wapi? Ya kina Kiemi. Na hiyo ndio ilikuja kujadiliwa ikazungumzwa pale. Kwa misingi hiyo nikaona hoja iliyokuwa zimeandikwa kwenye kamati yangu hazina mashiko tena. Na kwa maana hiyo nikatengua yale maamuzi na kutoa maelekezo kwamba kuanzia siku hiyo msitu huu sasa utabaki kwenye familia ya Kiemi, kwa sababu upande wa pili umeshindwa kutoa ushahidi wa kutosha.
Ni halmashauri ya serikali ya kijiji ambayo ilikuwa inachochewa na mheshimiwa diwani ndio ambayo imesababisha haya yote.
Miwe mwana.